Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 23 mwezi Machi mpaka tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2020, Mahakama ya Tanzania ilisikiliza mashauri 1519 kupitia mtandao, yani video conference, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mbali na JSDS2 na video conference, mahakama inayo mifumo mingine ya kielektroniki inayoleta tija katika utoaji haki nchini. Mifumo hiyo ni pamoja na mfumo wa mawakili Tanzania, yani Tanzania Advocacy Management System maarufu kama TAMS, ambao unamwezesha mtu yeyote kubaini kama wakili muhusika anaruhusiwa kuendesha huduma za kisheria au la. TAMS imesaidia kubaini vishoka waliojifanya mawakili na kutatua changamoto za kujua yupi ni wakili aliyehuisha leseni yake ya uwakili kwa kipindi fulani. Mfumo mwingine ni ule wa kuhifadhi nakala za hukumu maarufu kama Tanzilii, ambao unawezesha maamuzi yote ya mahakama ya rufaa na mahakama kuu kuwekwa hadharani mara tu baada ya kusomwa. Hii inasaidia wadaawa na jamii kwa ujumla kupata nakala ya hukumu kwa haraka na hivyo kuchukua hatua stahiki kama vile kukata rufaa pasi na kikwazo. Ndugu wageni waalikwa, mipango ipo mbioni kuanza kutumia mfumo wa mashauri katika mahakama za mwanzo, yani Case Management System to Primary Courts na Judiciary Mobile, ambayo itakuwa ikipatikana kwenye Play Store kwa simu za Android na iOS. Mfumo huu utawezesha upatikanaji wa nakala za hukumu, cause list na mwenendo wa shauri kwa njia ya simu. Ndugu wageni waalikwa, mahakama imejiwekea mkakati wa kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa mashauri nchini kwa lengo la kupunguza kero ya mrundikano wa mashauri mahakamani. Ili kuhakikisha kuwa majaji na mahakimu wanasikiliza mashauri yaliyofikishwa mbele yao kwa haraka na kwa haki, umewekwa muda maalumu wa kukamilika kwa kesi au shauri katika kila ngazi husika. Kwa Mahakama Kuu, mashauri yanatakiwa kumalizika ndani ya miezi 24, mahakama ya hakimu mkazi na wilaya ni miezi 12 na mahakama za mwanzo ni miezi 6. Sambamba na hili, kila jaji na hakimu ana malengo ya kumaliza idadi ya mashauri kwa mwaka. Chini ya utaratibu huu, jaji anatakiwa kuamua kesi 220, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi au wilaya anaamua mashauri 250 na hakimu wa mahakama ya mwanzo mashauri 260. Pamoja na idadi kubwa ya mashauri yanayofunguliwa kila mwaka, waheshimiwa majaji na mahakimu wamejitahidi kufikia na hata kuvuka malengo waliowekewa. Takwimu za kanda yetu kwa mwaka 2020 zinaonyesha kuwa pamoja na changamoto ya kufiwa na jaji na kubakiwa na jaji mmoja na baadaye kukumbwa na janga la maradhi ya corona, katika ngazi ya Mahakama Kuu tulifanikiwa kumaliza mashauri 407 sawa na asilimia 89.25. Mahakama ya Hakimu Mkazi Tabora ilimaliza mashauri 272 kati ya 335 yaliyosajiliwa sawa na asilimia 81.25. Mahakama ya Wilaya ya Tabora ilimaliza mashauri 371 sawa na asilimia 103.06. Mahakama ya Wilaya ya Nzega ilimaliza mashauri 286 sawa na asilimia 103.62. Mahakama ya Wilaya ya Urambo ilimaliza mashauri 426 sawa na asilimia 108.12. Kwa wastani, Mahakama Kuu, Mahakama ya Hakimu Mkazi na mahakama za wilaya zilimaliza mashauri yake kwa asilimia 94.55. Mahakama za mwanzo kwa mkoa wa Tabora zinajivunia kwa kuwa na rekodi ya kumaliza mashauri 5055 sawa na asilimia 101.20. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza waheshimiwa majaji, mahakimu, watumishi na wadau wote wa Mahakama Kanda ya Tabora kwa umoja wao uliopelekea mafanikio haya makubwa. Hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa, kwa kuzingatia matakwa ya ibara ya 107 capital A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na sheria mbalimbali, mahakama imeendelea kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wadaawa wa migogoro. Kwa kuzingatia umuhimu wa usuluhishi, mnamo mwaka 2015 mahakama ilianzisha kitengo cha usuluhishi, yani Mediation Center, kama sehemu ya Mahakama Kuu kwa lengo la kukuza majadiliano ya kumaliza mgogoro nje ya mahakama na pia kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani.
Usuluhishi hupunguza gharama za uendeshaji wa kesi za madai na vile vile huokoa muda. Badala ya wadaawa kufika mahakamani mara kwa mara na kwa kipindi kirefu kusikiliza kesi, usuluhishi huweza kuchukua masaa machache au siku chache mpaka kufikia mwafaka. Mbali na hayo, usuluhishi husaidia kujenga mahusiano mazuri baina ya wadaawa kwa kuwa wadaawa wanakuwa wametengeneza hukumu yao wenyewe ambayo husajiliwa na mahakama kama tuzo, yani decree. Ukweli kuwa katika usuluhishi hakuna anayeshindwa wala kushinda kesi unaelezwa vyema na wahenga waliosema, afadhali shorewanda kama tausi kutanda. Methali hii inafanana na ile inayosema heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Maneno haya kuntu yanatuhimiza kuwa kitu unachoweza kutegemea ni kile kilicho karibu nawe au kilicho mkononi mwako, na kitu cha mbali au ambacho hujakipata hakiwezi kukufaa hata kama ni kizuri kiasi gani. Ndugu wageni waalikwa, mpango mkakati wa mahakama pamoja na mambo mengine ulilenga pia kufanya mabadiliko katika mfumo wa uundaji, utumiaji, utunzaji na uhifadhi wa taarifa au kumbukumbu ili mahakama iweze kuwajibika kwa uwazi na haraka zaidi. Mtakubaliana nami kuwa kumbukumbu ni uti wa mgongo wa shughuli za taasisi yoyote ile, na kwamba mipango, maamuzi na sera za nchi mbalimbali hutungwa kwa kutegemea utunzaji mzuri wa kumbukumbu katika taasisi zake. Katika kuboresha kumbukumbu zake, mahakama imetengeneza mfumo wa kielektroniki wa kuhifadhi majalada, yani case file database, ambao umesaidia kuleta uhifadhi bora wa majalada ya kesi zilizomalizika na kurahisisha upatikanaji wake yanapohitajika. Mbali na hilo, mfumo huo umeleta unadhifu wa hifadhi ya nyaraka za mahakama na kudhibiti upotevu wa majalada mahakamani. Sambamba na hilo, mahakama imejiunga na Kituo cha Taifa cha Kutunzia Kumbukumbu Tuli, yani Record Center, kwa lengo la kutunzia kumbukumbu zilizofungwa kwa usalama na gharama nafuu wakati zikisubiri kufanyiwa tathmini ya kujua umuhimu wake. Kumbukumbu zote zinapokuwa katika kituo hiki zinabaki kuwa chini ya taasisi, idara au mtu aliyezalisha kumbukumbu hizo. Kwa maana hiyo, mtu mwingine hawezi kuzisoma kumbukumbu hizo mpaka apate kibali kutoka taasisi husika, kwa maana hiyo mahakamani. Maboresho haya ya utunzaji wa kumbukumbu yamesaidia upatikanaji wa kumbukumbu za mashauri kwa wakati pale zinapohitajika na hivyo kuondoa urasimu usiokuwa na manufaa kwa wananchi. Aidha, uboreshaji huu wa mfumo wa kumbukumbu umekuwa msaada mkubwa katika kuondoa mrundikano wa majalada katika masijala zetu na baadhi ya ofisi za watendaji. Eneo jingine lililoboreshwa ni utoaji na upatikanaji wa nyaraka za mashauri. Hapo awali nakala za hukumu zilikuwa zikilipiwa kiasi cha shilingi 10,000 kama gharama ya uandaji wa nakala hiyo. Hivi sasa nakala za hukumu, amri na tuzo zinatolewa bure ili kurahisisha upatikanaji wa haki. Waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu unaelekeza kuwa ni haki ya kila mwananchi aliyekuwa na kesi mahakamani kupatiwa nakala ya hukumu yake ndani ya siku 21 na nakala ya mwenendo wa shauri ndani ya siku 30 tangu kusomwa kwa hukumu hiyo au mapema iwezekanavyo mara baada ya kesi yake kutolewa hukumu.